Na ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulingamana na elimu ya Alimamu Ali bin Abi Talib, azungumza katika maneno yake maarufu aliposema, ana madinatul ilm wa aliyu babuha, mimi ni mji wa elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam afananisha elimu yake na mji mzima. Zamani hii ni miji ilikuwa na fence na ukuta, na baada kuwa na fence kuna na mlango wa kuingilia katika ule mji. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam afananisha elimu yake ni kama mji wa elimu, na mlango wa mji ule ni Alimamu Ali bin Abi Talib, na afananisha elimu ya Alimamu Ali bin Abi Talib kama mlango wa mji ule. Kisha katika maneno yake matukufu akaendelea akasema, waman arada almadinata faliyati min babiha, mtu yoyote ambaye ataka kufika katika mji, yoyote ambaye ataka kufika katika mji ambapo mji wa elimu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo inamaanisha yoyote yule ambaye ataka kufika kwa Mtume, faliyati min babiha, basi naingie katika mji ule kupitia mlango wake, yani apitie kwa Alimamu Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo hapa utakuta ile elimu ya Alimamu Ali bin Abi Talib namna ilivyokuwa ni elimu kubwa, elimu ambayo imekuja kuwasaidia mpaka wale makhalifa ambao waliishi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwafahamisha mambo ambayo yana undani kielimu. Alimamu Ali bin Abi Talib alayhi salam, yeye alikuwa akisambaza elimu yake kuanzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko na mpaka alipoondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.